Hatimaye Betty Bayo anazikwa leo tarehe 20 Thursday mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Kinyume na vile walikuwa wametuambia hapo awali ya kwamba Betty Bayo atazikwa Wednesday on 19th. Unaona? Kanyari ndio walikuwa mtu wa kwanza kusema Betty Bayo atazikwa tarehe 20 Thursday, lakini familia pamoja na bwana ya Betty Bayo walisema watamzika 19th. Vile walicome up na hii idea ya kuzikana on 20th kama vile Kanyari alikuwa amesema, ndio sijui. Lakini guys, let me tell you guys, hii video nawafanyia ni one of the best videos I have ever done. Unaona, kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwa hii channel yangu, nataka usikilize hii video mpaka huko mwisho, na hii video itakubariki kwa sababu kuna maneno mengi sana yameweza kufichuliwa kwa hii video, ladies and gentlemen, na ninajua utabarikiwa by the time unamalizana nayo. Unaona? So ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati guys, Betty Bayo anazikwa Kamiti Corner huko Kiambu County, na ibada ya mazishi yake kabla ya mwili wake kupelekwa kwa shamba yake yenye alikuwa amenunua. Betty Bayo hawakutaka kumzika kwa makaburi ama ushago, alikuwa amenunua shamba Kamiti. So walisema lazima azikwe hapo ndio boma yake ikuwe kama kumbukumbu. Unaona? Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Sasa atakapokuwa anazikwa mahali pale, ladies and gentlemen, na sisi kama wambea ni lazima tuweze kuwaletea hii umbea vizuri vile ambavyo inafaa, ndio ili muweze kuelewa, kwa sababu mambo mengi sana yameweza kufanyika guys. Mumeweza kuona Kanyari sasa hivi anapiga hiyo familia vita kwa sababu alipata ripoti kwamba wana plan kumnyang'anya watoto wake, wawatorokeshe Kenya, wawapeleke wapi? Amerika. Unaona, so amekuwa akitumia mabloggers kufanya nini? Kuattack hiyo familia ya Betty Bayo. Unaona, lakini tumeweza kuona watoto wa Betty Bayo wamesimama kidete na ule bwana aliyekuwa baba yao kwa jina Hiram Gitau, ajulikanaye kwa jina nyingine Tash. So hiyo watoto wamekaa ngumu sana na baba yao mlezi, unaona. So ladies and gentlemen, wakati haya yote yanafanyika, Kanyari na yeye huko kwa hiyo kanisa yake pia ako busy pia na yeye ku prove a point, unaona. Kanyari sasa hivi ameanza kuanika picha zenye walipiga na Betty Bayo wakati alikuwa anamdunga hiyo mimba. Unaona? Hizi ni video amekuwa akiweka na mapicha amekuwa amewekanga tu kwa archive. Sasa hivi ameamua sasa mutajua mjui. Wakati familia ya ukweli inaomboleza, Kanyari huku na yeye ana celebrate. Sasa watu wamekita kambi huko kwa Kanyari, Kanyari naye anawa entertain kwa kuanika uchi wa mama ya watoto wake. Why am I saying this, ladies and gentlemen? Kanyari alianza kwa kupost picha zake na Betty Bayo zile enzi. Unaona, picha ambazo hazijawahi onekana kwa mtandao. Saa hii ameanza kuanika conversation vile Betty Bayo alikuwa anamkosesha usingizi na messages za kumuitisha pesa. Mara school fees inatakikana, sijui nini inatakikana, mara sijui braces za meno watoto wanawekwa, sijui aongezee sijui pesa ngapi, mara sijui ticket sijui ya kwenda sijui kwa shule, sijui oh, ndege imechenjiwa lazima tulipie hii pesa, mara tuma hii. Kanyari, ladies and gentlemen, ameanika hizo conversation kwa mtandao. Na hizo conversation ukiangalia guys, Betty Bayo ndiye alikuwa mpenzi kilazimishi. Alikuwa anasumbua Kanyari, Kanyari hakuwahi reply. Sasa hatujui kama Kanyari alikuwa anatuma hizo pesa kwa sababu alikuwa anasoma lakini hakuwahi reply. Unaona? Kwa sababu mwanamke mwenye ameenda kuolewa na mwanamume mwingine, ananyunyiziwa na mwanamume mwingine, anasikizwa utamu vile wewe ulikuwa unasikizwa utamu, anakuja bado anakuitisha pesa zako. How will you feel as a man? Kuna wanaume huku nje, acha nikwambie, wako na wivu.
Ni vile tu watoto walikuwa involved, lakini Kanyari angekuwa hata na chance angefanyia Betty Bayo kitu mbaya sana. So ladies and gentlemen, wakati Kanyari anaanika hizo zote na mabloggers pamoja na matiktokers wamekita kambi huko, wanamkamua. Kanyari naye anazidi kuongea, wakamrekodi pia aseme kitu, na akasema, my friend, I may not be a good husband, but I am telling you I am a good father. Kanyari, hayo ni maneno ya Kanyari, ladies and gentlemen, hayo ni maneno ya Kanyari, sio maneno yangu, unaona? Sio maneno yangu.
Lakini sasa mtazamaji, nisilee watoto wangu sure.
Yeah, watoto wote.
Wanasema wanakupenda juu you are a good father.
Yeah, thank you. I'm a good father.
Yeah.
I may not a good husband.
A good husband.
I
You are not a good husband, but you are a good father. Or you may not be.
may not be a good wife.
Unajua wewe bado ni candidate wa ndoa. Ukisema you are not a good husband, wewe bado ni candidate.
Bado mi bado ni candidate wa ndoa. I might be not a good husband, but I'm a good father.
Husband. Yeah. You are a good father. And maybe one message maybe kwa Sky na Dani, pengine maybe unaweza waambia nini?
Sky na Dani, message ninawapenda na waheshimu, ni watoto wangu, wataishi maisha nzuri kuliko ile maisha ambayo walikuwa naishi.
Ndio.
Watu wanasema watoto wangu wako very hapa, wako sawa, watakuwa sawa zaidi. Maana with me, I'll fight for them. I love children.
Yeah.
I love them. They are my kids. Siwezi kuwa huku napeana mapesa huku kwa barabara nasaidia watu, alafu watoto wangu waanze kuteseka. No. I will stand with my children.
There's no way. Yeah.
I will stand for my children. Na sijatoa drama. Si mnaona sijakuwa na drama.
Yeah, by the way umekuwa very calm.
Watu very calm.
Hata jana wamekuingililia but umenyamaza.
Watu wananiingilia, mimi nasoma comment. Guys, mimi husoma comment. Nasoma vile vile natukanwa, chana naingia Facebook, taka taka Kanyari.
Wewe unaangaliaga?
Hazina na mwingine anasema I love Pastor Kanyari. Anasema huyu anafaa kutumiwa 1000.
Atumiwe 1,000.
Do you know leo nimepatia kuna watu wamenitetea sana kwa Facebook.
Leo.
Mafans zangu.
Mafans wako.
Leo nikasema challenge ya kupea watu 500 shillings kila mtu mwenye alikuwa anaongea uzuri wangu. Maana si watu wote.
Uzuri wako. Si watu wote.
Si watu wote, lakini kuna watu walikuwa wanakumbuka mazuri. So that's good.
Yeah. So guys, umesikia from Kanyari himself na amekuwa very calm. Maybe sometimes you might be tempted
Kutukanana.
kutukana na watu na maybe yale maneno, maybe unajua maybe pia juzi watu walikuja wakasema the meeting that we had on Monday that ulikuwa umepanga, but there's nothing that ungefanya. Na Kanyari, anything ambao maybe mlisikia watu wakiongea, si maneno yako.
Yeah.
People are react tofauti.
People wana react tofauti na mimi hakuna siku nimeongea vibaya.
Yeah.
Ni judge na maneno yangu, si ile watu wanaongea on my behalf.
Watu wanaongea.
Kuna mtu anaweza simama tu aseme hapana, mnafanya tutapigana, lakini not me. Not my part.
Yeah. So we wish you all the best. Pole, kesho itakuwa siku mrefu na najua wale ambao tunakuamini pia, you are very kind and compassionate. Najua pia ni poa kupatia mtu maua zake time ambapo ako hai. Unajua Betty Kanyari is one of the guy ambaye ako very kind na anasaidia watu wengi sana. So yeye pia zilemewa kusaidia watoto wake. So tunaomba tu at least maybe mambo tu iishe after mazishi. Pia najua watakaa chini na familia wapange mtaratara, wataelewana tu.
Na tutaelewana. Tutakaa chini na familia tutaelewana. Na watu wanafaa kusema wanishukuru sana.
Yeah.
Waseme Kanyari is a good example. Why am I saying that?
Yeah.
90% ama 40% ya wamama Kenya ni single mother.
Yeah.
Na si eti wanaume wamekufa, wanaume wako hai lakini hawasaidii watoto.
Single moms wako wengi.
Na hata unakuta kwamba wakati mama anakufa ndio ex anashangilia na anafurahi sana.
Yeah.
Anasema huyo kisirani amekufa. Mimi ex siwezi takia mtu kifo.
Yeah.
I wish ungejua ile uchungu niko nayo. Ni vile siwezi rarua roho niweke hapa, lakini pengine hata mimi ndio niko na pain kuliko kila mtu.
Naona that maybe ni nakupenda sana kukumbuka that maybe Betty utaimwona tena. What's that one thing that nenye maybe natuma ulie sana, maybe ni hiyo, maybe kama ni hiyo watoto ama ulikuwa umesema watoto maybe wataweza kumuona.
Hiyo everything. I miss Betty Bayo for everything. Kuna text nitakutumia, amenitumia hapa, nitaiweka Facebook.
Yeah.
Akaniambia kwamba live long Baba Sky for you to see your children. Aliniandikia hapo.
Wow.
Aliniandikia text iko kwa WhatsApp, live long.
Yeah, Baba Sky.
Kuna wakati tulikuwa tunaruka mwaka, aliniambia live long Baba Sky for your children to see you many years to come.
Yeah. That's the best wish, yeah.
Now ningemwambia hata yeye Betty Bayo hivyo, live long mama, live long mama, live long mama. It is unfortunate, but it's okay.
It's okay, it's okay.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Hayo ni maneno ya Kanyari.
So ladies and gentlemen, sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wameweza kukasirishwa sana na Kanyari. Kanyari guys ameweza kuonekana na Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai amekuwa akiserve watu chai kwa platforms zake huko Facebook na TikTok. Githaiga nani amjui?
Githaiga wa Chai, na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo. The second reason is because of our prophet Bishop Kanyari, and this is because he's one of the most supporting TikTokers. Bishop, I told you, I have been here before when we were fighting for Finance Bill 2024. Mnakumbuka? I was here before and Bishop, you stood with us, and that mi sikwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us, and they will be with you when you are with us. Sisi hatujui kufake, and you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Githaiga, will say, we are with you because you are our bishop. Juzi si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema, those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me. You are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning, and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwanga ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajiita TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga wa Chai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us.
Githaiga huyu mwenye anakuanga positive, huyu mwenye na ambaye anakuaga pia shoga, ladies and gentlemen. Nasema ni shoga kwa sababu nimeona video yake mimi mwenyewe personally, nimeona akikulwa huko kwa Telegram. Ladies and gentlemen, kuna video ziko huko, watu wenye mko Telegram najua you know what I am talking about. Nyinyi wenye mmeokoka hata msiende, manake msijaribu hata kwenda huko, itawaharibia imani. Hiyo video Githaiga sasa hivi anaitwa shetani, na ni kweli ukiangalia tabia zake ni kama ni advocate wa shetani. Kwa sababu ya nini? Ana ride mwanaume mwenzake, amemkalia kama vile mwanamke anakalianga mwanaume, ana ride mwanaume mwenzake. Imagine. Sasa you can imagine Githaiga, ile pepo iko ndani mwake. Githaiga wakati wa Kaluma Boy aliendanga kwa madhabahu ya kanisa ya JCM, kanisa yenye inaongozwa na Bishop Ben Kiengei. Kama hiyo madhabahu ingekuwa na upako, Githaiga alikuwa anafaa kuanguka chini, aanze kubingirika, atolewe ile pepo ya ushoga na ya kuchamba watu, lakini hakuna kitu alifanyiwa, na alipotoka pale akaanza kuchamba hiyo kanisa. Ladies and gentlemen, tena ameonekana tena kwa madhabahu ya Prophet Kanyari, na pia kwa hiyo madhabahu hakuna kitu alifanyiwa. So kumaanisha hizo madhabahu zote hazina nguvu vile ambavyo watu wana proclaim. Sijui kama mnanipata. Na alipotoka kwa Kanyari, ladies and gentlemen, sasa hivi anasingizia Tashi ya kwamba yeye ndio aliua Betty Bayo baada ya wanawake kadhaa kukuja kuconfess ama kupost kwa mitandao zao ya kwamba huyo Hiram Gitau aliua bibi yake kwa kumgonga na chupa ya pombe. Yaani inamaanisha hawa watu juu wanakuanga wameokoka, hiyo ni kufake, wana fake. Behind the curtain hawa ni walevi, hawa ni mirayas. Hivyo ndio anajaribu kumaanisha, kwa sababu ndio mtu agonge mwenzake na chupa, walilewa, mwanaume akaget out of hand, na mwanaume akishalewa na analelea mwanaume mwingine watoto, Pepo inamuingianga, anaanza kuimagine, kwani mimi ni mjinga namna gani? Mimi ninalelea mwanaume mwingine watoto. Hii huyu, yani shetani ndio anakuonyeshanga, anakuambia kwani wewe ni mwanaume mjinga aje? Huwezi enda kutafuta hata msichana mwenye amemaliza university, mwenye hajawahi olewa, mwenye hata hajawahi zalishwa, usikie utamu ulioje. You deserve kusikizwa utamu. Lakini reject woman, mwanamke na ambaye ni amekuwa rejected na mwanaume mwingine, amezalishwa watoto, hana ladha, unamlelea watoto wewe, kwani umekaliwa chapati? Sasa huyo ni shetani anaongelesha Hiram, na kwa sababu Hiram labda alikuwa mlevi, that is kama story yenye inasemwa ni ya ukweli, kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna mpaka OB Betty Bayo alienda kwa police station akaripoti akiwa amepasuliwa kichwa, anavuja damu kabla ya kwenda hospitali, kukaa pale na kukufa. Na hiyo story ilinyamaziwa sijui na Shiro wa GP. Guys, kwa mtandao kumewaka moto. Kwa mtandao, ladies and gentlemen, kumewaka moto. Moto ambayo guys haiwezi ikazimwa. Tunangojea tu huyu madamu azikwe. Akishamaliza kuzikwa, ladies and gentlemen, sasa ndio ili chai yao ianzwe vizuri. Unaona? Kwa sababu Betty Bayo alifanya makosa kubwa sana. Mwanamke mwokovu, mwanamke mwenye ameokoka, kwa sababu alilelewa na familia, baba yake aliwatesa sana mama yake, alitesa mama yake sana mpaka Betty Bayo akahapa hata waiolewa na harusi akuwe slave wa mwanaume. Na kwa sababu aliokoka na akaanza kuimba nyimbo za Injili, Betty Bayo hakuna vile utakuwa umeokoka na mguu moja iko duniani. Imagine, Betty Bayo anasema kama yeye ataishi na mwanaume hata waifanya wedding. Kwa wale wenye mmesikiza interview ya Betty Bayo, Betty Bayo alilala na Kanyari na ilikuwa decision yake yeye kulalanga na Kanyari bila protection, kuzalishwangwa watoto, bora tu asifanye wedding. Na Kanyari hivyo ndio alikuwa anataka, akaona ciumaga, yani ciakorire waso mugunda, yani Wakikuyu wanasemanga, yani ciakorire waso mugunda, yani hii ni bahati my friend, na it comes only once in a lifetime. Sasa Betty Bayo kasusu kake kalikuwa kanafulizwa na Kanyari, na by the time Betty Bayo anakuja sasa kurealize ya kwamba ni mwili wake inatumika na ako na watoto, by the time huyu msichana anaenda kufunguka macho, alirudi tena kwa Kanyari akamwambia, hey, Kanyari, nimeona chenye nilikuambianga sita continue, itabidi sasa unioe, nimekubali kukuwa bibi. Kanyari naye hakukuwa ready, akamwambia this is an agreement, you have to stick to it. So the reason why Betty Bayo ameishi kuchambwa ni kwa sababu chenye anafanya na vitu zenye anaimba ni tofauti na ili hali ameokoka. So huyu mwanamke maishani mwake ameishi kukuwa trolled kwa sababu wale watu wameokoka cha ukweli, wakiangalia story ya Betty Bayo na Kanyari na watoto wake haikai ni kama ya mtu mwenye ameokoka. So because of that, Betty Bayo aliogopa sana social media. Na hata wakati amekufa inasemekana ya kwamba hakuwahi taka mambo zake zisemwe kwa social media. That's why alisema mwili wake akikufa watu wasiview mwili wake. Lakini sasa kama ni kweli alipigwa na chupa na kichwa ikapasuka, I think ndio kwa maana wataki watu wa view mwili wake, kwa sababu kichwa imepasuliwa kama ya Brian Chira. Kichwa imepasuliwa kama ya Brian Chira. Wewe unaweza kukubali mtu mwenye alikufa na leukemia, munaenda kumview mnakuta kichwa imeshonwa, kichwa imepasuka, na hakuna venye mnaweza mkawacha watu wa view mwili yenye imekufa ikiwa na bandage kwa kichwa. Haijawahi fanyika. Lazima tu ipakwe tu makeup alafu watu waone. So inapofika ni mambo na kuview mwili, hii kesi inakuwa ngumu, na hii kesi inalalia Shiro wa GP.
Lakini kuna wale wokovu wenye wanawake wameokoka, wenye hawa believe ya kwamba Hiram anaweza fanya kitendo kama hicho, kwa sababu wengine wanasema ya kwamba huko Amerika kama wewe ni mwanamke na umeolewa na mwanaume, wanaume wengi wanadanganyanga mabibi waende kwa insurance wawainsure in case of anything, insurance itawalipa. Wanapokubali, wanapoanza kulipiwa, after certain time ikifika, wanaenda wanapanga njama ya kuua bibi yao in a way that hata polisi wakifanya investigation hawawezi jua ni huyo bwana amemuua. Na hivyo ndivyo wanaume wengi sana Amerika na wanawake wametajirishwa sababu ya kuua mapatna wao. So mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana yenye yamezungumziwa kuhusu hiki kifo cha Betty Bayo. Lakini mimi kama Muluya mwenye na ambaye ninapenda Wakikuyu, nimelelewa na Wakikuyu, nakumbuka vividly wimbo ya Betty Bayo ile ya Bize Bize. Nitaimba kidogo alafu tutaendelea. Hiyo wimbo ya Bize Bize naipenda sana kwa sababu aliitunga. Yani my friend, wakati nasikiza hiyo wimbo uanga natokwa na goosebumps. Why am I saying this? Huyu mwanamke kwa hiyo wimbo anasema, ĩno nĩ formula ndĩrakũhe, no menye ndĩ wa nguvu ndigũkũrĩhia, ũngĩhota kũmĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ ndĩrakũhakikicĩra igana kwa igana, mũndũ ũngĩ wa mĩoĩ nĩ Daudi, nĩ njoyo nĩ matu-inĩ nĩahũra mũhũri. Alafu anaendelea kwa kusema, mũndũ ũngĩ wa mĩoĩ nĩ Daudi, one njũĩ nĩ matu-inĩ nĩahũra mũhũri, rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy igĩkwarĩrĩria, make sure na wewe busy kwaria na Ngai, na no hinya ũrĩrĩ kwĩ Ngai agũconorithie, andũ nĩ moĩ ndeto gũkĩra mwene, mongagĩrĩra cumbĩ ikarũra, ũngĩmathikĩrĩria kana ũmehe, wahota gũkua ngoro ote kĩoneki, rĩrĩa thũ ciaku cia busy igĩkwarĩrĩria. Guys, hiyo wimbo I may not sing the way anaimba because this is not my language, but I can tell you that woman, hey, she was sent from above. I'm telling you, hiyo ni wimbo unasikiza mpaka una feel goosebump kwa mwili wako. So you can imagine Betty Bayo, the same same words zenye alitumia kwa hiyo wimbo, unaona. So ladies and gentlemen, hiyo wimbo ni wimbo na ambayo aliitunga kwa ustadi mwingi sana. Mimi niko na uhakika hiyo wimbo ni Mungu tu ndio alimletea tu akamwekea kwa mkono hivi. Wimbo unasikiza mpaka inatoa goosebumps kwa mwili. Imagine. Chenye huyo madam aliimba kwa hiyo wimbo ndicho sasa hivi kinamfanyikia wakati wa kifo chake. Why am I saying this? Huyo mwanamke kwa hiyo wimbo anasema, andũ nĩ moĩ ndeto gũkĩra mwene, mongagĩrĩra cumbĩ ikarũra, ũngĩmathikĩrĩria kana ũmehe, wahota gũkua ngoro kĩoneki. Unaona? Yani huyo madamu anasema watu wanajuanga story kushinda mwenyewe, wanaongezeanga chumvi mpaka inakuwa kali. So ukiwasikiliza unaweza hata ukapoteza imani katika maisha. So wakati huo wanakufanyia hivyo, wewe kimbilia kwa Mungu, wacha Mungu akupiganie. Unaona, wacha Mungu akupiganie, kwa sababu Mungu anapokupigania utapata ushindi. So sasa hivi Betty Bayo story yake sasa hivi huko kwa Githaiga, kwa chai, kwa Pastor Kanyari, amegeuzwa kukuwa a laughing stock. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wanawake guys, nimeona Kenya wamewaka moto. Niliona Diana Ross huko kwa TikTok alianza kwa kupiga Prophet Kanyari vita akisema ya kwamba alibaka msichana wa miaka 6 sijui miaka 4 kitambo, Na akafungwangwa, na alipotoka alitoka na akakuja akakuwa prophet. Mtu wa reputation kama hiyo anaweza fanywaje na sheria ya Kenya kukuwa hata pastor? Haiwezekani. Mtu kama huyo ndio mnataka, hata kama watoto ni wake, mtu kama huyo ndio mnataka apewe watoto wale. Lakini kumbuka watoto ni wake guys. Akitaka kwenda kuwabaka aende awabake. People don't care. Juu watoto ni wake na mama yake hayuko uhai. Unataka kuniambia mwanaume mwingine anaweza kukulelea watoto kuliko wewe baba mzazi? Hizo mambo zenye mnaona anaweza fanyia watoto wake. Sasa hebu imagine hizo vitu ni mwanaume mwenye na ambaye hakuwazaa ndio anaishi na wao. Si atawafanyia worse than that. So wanawake wako against huyo Kanyari sababu watu wanaomboleza na yeye huku anaanika bibi yake in the name of anajaribu kuprove a point ndio apewe watoto. So kuna huyu mwanamke guys ambaye nataka niweze kuwaletea conversation yake, lakini kabla niwaletee, ladies and gentlemen, huyu mwanamke leader ambassador wa widow rights. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, alikuanga kwa abusive family ama ni victim wa domestic violence. Bwana yake alikufa akamwacha na watoto wadogo. Sasa hivi watoto wake ni wakubwa, na amekuwa akitetea rights za watu wenye wanapigwa kwa mandoa wakiteswa. Na baada ya kuona vile Betty Bayo anachambwa pamoja na familia yake na watoto wake, ameamua kuingililia hii kati na akakuja live na akaamua kuzungumza. Unaona, huyo leader ambassador anaitwa Diana Kamande. Diana Kamande, ladies and gentlemen, ameongea. Na this is the reason why nimewaambia hii video itakuwa special, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo ameongea. Kuna vile amesomea watu sheria, jinsi ambavyo cyber bullying, mambo na sijui kuharibia watu majina kwa vitu ambazo ni za uongo, mambo kama yale. Ameexplain mambo mingi sana pale, na akasema hii anataka kupush mpaka make sure ya kwamba Tash pamoja na watoto wa Kanyari wamepata justice, kwa sababu huyo mtoto wake Vini Victor, huyo anaitwa sijui Danny Victor, huyo mtoto guys, kumbuka alizaliwa Amerika, kwa hivyo ako na citizen passport ya Amerika. Sijui kama mnanipata, ni citizen wa Amerika. Huyu mwingine mwenye anaitwa Sky sasa ndio sijui, kwa sababu yeye alizaliwa kwa Kenya, lakini huyu mwingine by the time anazaliwa mama yake alikuwa ameenda kuperform huko Amerika, ikawa hawezi rudi Kenya kwa sababu ina law ya Amerika huwezi safiri na mimba ya miezi 7. Unaona, hauwezi safiri na mimba ya miezi 7, na alikuwa na mimba ya miezi 7, so ikabidi akae huko azalie huko, na alipozaa mtoto huko, huyo mtoto lazima apewe birth certificate kwa hiyo nchi, na ana come automatically citizen wa America. Kwa hivyo ladies and gentlemen, na juu Betty Bayo alikuwa ameolewa na pia bwana mwenye ako na citizen ya America, automatically they became Americans. So you can imagine guys, Kanyari hapa na hizo vitu wanaongea kwa mtandao hizo zikienda kwa koti, juu he's not the right person kulea hawa watoto. So koti itaamua tu watoto wao wanaishi huko na wanamtembelea na anajua ata lose. So ndio kwa maana ameamua kulipa mabloggers sijui wa tarnish jina hiyo familia mpaka Tash afike mwisho aamue ku give up nao watoto. So mimi sitaki kupoteza muda, nataka niwawekee hiyo conversation musikilize mpaka mwisho and then tukutane kwa comment section. Mungu awabariki sana na Mungu pia aweze kuilaza roho ya Betty Bayo mahali pema peponi. Watu wanasemanga usiwekange jina peponi. Peponi ni pepo. Sasa ataweka aje mtu kwa pepo? Guys, ni Kiswahili. Peponi sisi tunajua pepo ni shetani, lakini kwa Kiswahili peponi ni mahali pazuri. Sasa you see, saa zingine ni vitu ni ngumu, ni ngumu sana guys, ni confusing, lakini what to do. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
Mko aje? Mko aje? Hebu mkuje tuongee hii maneno tumalize. Hao wanajua kutukanana, mi wanitukane. I dared them one time. Eh?
There is one blogger alinieka na akaweka picha yangu mahali, nikamuuliza kama anajua Cybercrime Act of 2018. Mimi nitawasue na mtanilipa. Ulizeni Willis Raburu alilipwa na Airtel milioni 5. Me, I'll sue them. Hebu kujeni tuongee hii maneno. Nani amepatia hawa watu hiyo sijui ruhusa yote? Unajua ni kwa sababu Wakenya hawajui sheria. There is something that is called inaitwa nini? Technology facilitated GBV. You people, are you aware of technology facilitated GBV? We have technology facilitated GBV. We have Cybercrime Act of 2018. Watu wanapigana kisiasa huko ati oh, Cybercrime Act 2025. Do you even know there is Cybercrime Act 2018? Hii maneno mingi sana hapa. And the reason that even politicians continue to take advantage of us as Kenyans is because we don't know and we don't want to know. We politicize everything. Kujeni leo niko na nyinyi, mimi na nyinyi. Hao wanajua kutukanana leo, waniweke mimi, waweke chai yangu, tupelekane. Kama tangehutia. Unataka kupelekana na wenye hawajui sheria ama wenye hawasomangi sheria, wakuje tupelekane mimi. Mimi nianikeni. Nianikeni. Chukueni kastori kangu muanike. Tuende teketeke. Tutwarane ũũ. Kwa nini hawawekangi yangu? Wanaweka tu ya. Si muweke story yangu siku moja. Wako wapi Katerina? Katerina Mrugi wa keki ashawekwa kwa hii mitandao, tukapelekana na hiyo kesi ilikuwa 2022. Tukawaambia sisi ndio wale na tukawawekea Cybercrime Act, twende miaka 10 kotini ama shilingi milioni 5. Nyinyi wa Kenya kwa nini hatujuangi hivyo? We are so tuko 1 term, 2 term, 3 term, 5 term, quarter term. And you even don't know your rights. Sijakosoa na mtu sweetheart. Naangalia kwa hisi mwingine, sijakosoa na mtu. Wamekosea Betty on her deathbed. And that's why you see even people who are living in the US hawawezi tukanana huko, wanajua kwao kuna sheria, wanatukanananga huku Kenya. We have a problem. Ushaiona hao watu wote wa machai za Amerika wakitukanana Amerika? Because they know there is a law and they will be sued. I'm so mad about Betty Bayo's issue. Badala ya mtu anajua because of his moral decay, he cannot be allowed the children. Si ati hatujui, tumenyamaza, tulikuwa tumenyamaza. Amenitoa kwa shimo yenye nilikuwa nimejificha. I didn't want to get anywhere into this matter. But you can be pushed. This guy has pushed me. And he knows because of his moral decay on social media, there is evidence everywhere he cannot be given the children. And that's why he's all over paying bloggers. And then as Kenyans, we have become the most mean people. When someone is crying, when someone has lost, when someone is in deep grief, raw grief. Aki leo nimekasirika, hata sijawasalimia. Yani, nimekasirika nasikia. Yani, I looked at my daughters, they are big. Alafu naangalia watoto wa Betty. Mwathani wa igũrũ. The guy knows very well, hata Dani ni citizen wa America, alizaliwa America. The guy knows very well chances za kupewa watoto close to none. And therefore, his easiest way to attack this is using bloggers. Na nyinyi bloggers, leo nimewawekea sheria, atuongelelei Cybercrime Act ya 2025. My friend, there has been Cybercrime Act of 2018 yenye ilipitishwa wakati wa President Uhuru. I want to take you through Cybercrime Act, the only clause yenye nitawa take through. Juu mmenikasirisha nyinyi mabloggers, si kila mtu amenikasirisha. We have released our statement and I wanted to come live after this statement. Listen, we remind the public that Section 23 of The Computer Misuse and Cybercrime Act number 5 of 2018. Because these people have continued to do this. Na wachani niwaambie, niwachanue leo. Hizi machai zinaekelewaga jikoni ya social media. You can sue someone. You can sue someone. And I really feel it. Of course, I feel it for Tash, but I feel it so much for the children. I'm a mother. I lost my mom August last year. If I felt that pain as a grown-up over 40 years, what about those young babies? Sijui mnalipwa pesa ngapi na hizo ma content. Me, that's why me, you will not find me online kama sifanyi kitu constructive. Mimi hizo ma content. Cybercrime Act, Section 23 of the Computer Misuse and Cybercrime Act of number 5 of 2018 makes it an offense. And hear this and hear it right. Juu mliekwa uoga, wachana na hiyo dini Cybercrime Act kwanza ndisho ya 2025. Can we go to 2018, which itakuja ikuwe supplemented na 2025? Tuondoe siasa kwa kila kitu. Some of these things, they are supposed to protect us, but tunafikiria kipolitical. Let's go first of all to what has been in existence. What has been in existence, tuko na Cybercrime Act of 2018. But you have to go to the section yenye inaongelelea hii mambo ya cybercrime. Inaitwa Computer Misuse and Cybercrime. Kuna keyboard warriors wamekaa huko nyuma, mnaweka watoto wa Betty stress mkifanya nini? Watag waite wakuje hapa. Yani mimi leo sijapata hata usingizi. I was just waiting nikiuliza ofisi itafunguliwa saa ngapi, statement ireleasiwe, wakili aiangalie ndio ni release huku kwa mtandao. It is crazy. Thank you, George. It's becoming crazy. It's more than crazy. We are not going to allow this. We are not going to allow this. Nawaambia ni venye sijaongea na familia. Tungekuwa tumeongea na familia saa hii file ingekuwa kotini. There are people who needs to be shown venye kunafaa kuenda. Sio kila kitu ya kutengeneza pesa nayo. We remind the public that Section 23 of the Computer Misuse and Cybercrime Act number 5 of 2018 makes it an offense. Can you look at the offenses? Makes it an offense to knowingly publish false information. Twende step by step. To knowingly publish false information that result in panic. Number one is panic. Ukipost information yenye inafanya watu wa panic, uko supposed kupelekwa kotini na utuerwo, ufungwe. Kama sio kufungwa, unafaa kufanya nini? Unafaa hiyo sasa 2025 hiyo mambo naongea impersonating iko hapo. Lakini juu tulisikiza siasa sana tukaanza kupiga kitu hatujasoma. Imekuwa kama wakati wa ndizi na chungwa. Wakati wenye tulikuwa tunasema baba amesoma, Uhuru amesoma. We need to read these things for ourselves. Sometimes naangalianga watu wakipiga vitu zenye zinaweza wasaidia, naangalia tu na nyamaza. But the Cybercrime Act of 2018 tunaongelelea ile yenye iko in place already. The Cybercrime Act number 5 of 2018 makes it an offense to knowingly publish false information that results in panic, in chaos, or violence, or which is likely to discredit. Hapo ndio tuko. Which is likely to discredit the reputation of a person. Alafu mumejazana huko. Hata kuja hapa tuongee vitu zenye ni important, amkujangi mnakuanga huko machai za nini mandufia ma. Let me tell you people, it is okay to drink those ndufia, but it is okay we ensure we put something in between our ears. I'm not a lawyer, by the way, by profession, mi si wakili. But the work I do, dealing with people who have been bereaved every day, iliniforce to understand what the Constitution says. The Constitution allows watu kuachana. The Constitution allows dissolution of marriage in only two scenarios. Dissolution of marriage happens at death. And dissolution of marriage happens at divorce. And union of marriage happens at kuoana, mnapewa certificate. So whatever has happened in the case of Betty and Tash, and the good thing is that tuko mpaka na interview ya Betty mwenyewe akipeana story yake, how the first marriage was dissolved. Nyinyi mko huku imenyiterwo, imenyita iguaga, wenye wako huko juu mumepewa pesa, kuna pesa ingine you should not take it. Na mimi leo nimesema niko kwa hii msalaba leo, muwekelee chai yangu bloggers, wekeleeni yangu, mimi siwaogopi, tutakutana kotini na mtanilipa. Wekeleeni yangu yenye mnaweza taka kuwekelea. Kuna siku mtu alisema atawekelea chai yangu, nikamwambia wekelea. Kama unajua uko na kitu yoyote against me, wekelea. Tukunywe. Na mimi nikukunywe milioni 5 kotini. Josephine, nimejam leo, aki sijapata usingizi. You know, I have the pain of losing a mother. Then I look at these children. I lost my mom at over 40 years. Then naangalia tu Sky at her innocence. I look at Danny at his innocence. Oh my God, where did humanity go to? Do you know if you are likely to discredit, na mwende kwa statement yenye nimeachilia before nikuje live. The statement says, according to Cybercrime, Computer and Misuse and Cybercrime Act of 2015, 2018, na mukange mkijua vitu zenye zitatusaidia kama Wakenya. Of course kuna siasa na kila mtu anachukua pande yake kama siasa. But wacheni niwaambie, marais watakuja na wataenda. Sisi ndio tutabaki huku tukilia, tukiona uchungu, tukisema oh, sijui. Acheni niwaambie. Let me tell you, wakati mtu amekuweka kwa social media, what happens? Nimejaa maki, my dear, nimejaa na nimejaa juu ya watoto. Nimejaa juu ya Tash, but nimejaa juu ya watoto zaidi. Na nimejaa juu kuna mtu anajua his moral decay cannot allow him to be given the children. Si ati hatujui, we know the moral decay, the evidence on this social media ya kila kitu. Because let me tell you, when you read Bill of Rights chapter 4 of the Constitution, it is the right of every child to get basic needs, education included, good and quality education. Usituambie ulikuwa unalipa pesa ngapi. Chapter 4 of the Constitution, Bill of Rights, is the right of every child to access good and quality education, whether alizaliwa kwa barabara, whether alizaliwa kwa msitu, whether it was one night stand, whether it was what, mtoto akona right to education. You cannot be silencing us because of school fees. You cannot. You cannot be silencing the whole world because you paid fees. You cannot. You cannot be putting young children, mental status yao iko tu hapo, it is wanting, and you're paying bloggers. No. Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018 talks about if you happen to discredit the reputation of a person and on conviction, offenders are liable to a fine of up to 5 million, imprisonment of up to 10 years, or both. So as an online user, you're supposed to be very careful. Wacha kutumika na watu hapa unatuandikia vitu za matakataka. I'm so mad. How do you come to destroy the reputation of someone who is still on her deathbed? How? Who does that? If you're not an animal, who are you? Now, do you have to ask questions? Kwa nini Betty alisema tusiambiwe ni mgonjwa? Tuimbie hapa shilingi 500,000, ninalipa school fees 500. Of course, it is your responsibility. Ni wewe ndio ulizaa. Ni wewe ndio ulizaa.
Ulizaa, wacha kutuambia juu ya 500,000. Ni wewe ndio ulizaa. Na ungekataa. Wanaume wangapi wanaambiwa wasomesha na wanakataa? Ungekataa. Aki, my dear Washuka. Not even deathbed, ako kwa fridge. Yaani mtu hajazikwa. Alafu tuko huku chai, chai, tunawekelea chai. Let's tell, call it by its name. It is evil. You are evil. Nimeona kwa inbox yangu akuja ku apologize juu I called them out yesterday. I have received your apology, but I had to call it out here. It is evil. And if someone can pay bloggers when you are dead, akiwa hai alikuwa anafanyia Betty nini? Kusomesha watoto ni favor. Na mmejazana huko ngengenge sijui nini, alitoa 500,000, alitoa. But for your information, mi najua a lot. Hiyo America Betty alikuwa anaenda, ninaendanga by the grace of God. We have a common friend. Njue nginya ũrĩa wamũhiũhĩirie America. So when we tell you we are quiet because we know how things look like. Wacha kushinda, hey, Kanyari baba ya watoto, hey, fulani. It's not about giving birth. It's not about paying 500,000. No. Parenting also, it's about the environment. Parenting, it's about the environment. Tutigithiei. Ara. Na wacha nipate mmekatakata clips zangu, mumeenda kuandika zile matitle mnaandika. Mimi tutapelekana mbio. Na niliwaambia, na kuna siku nilitokea na nikawaambia, if you want to tarnish my name, dare me on this social media. Mimi najua sheria. I know technology facilitated GBV is wrong. I know Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018, I know it exists. So ukienda kukanyagia wale wengine na kuambia kuonyesha wewe ndio popular kwa social media. Woi, mimi si popular. By the way, mimi si popular. Lakini nitakaa chini ya maji na utastukia tu unasaviwa. Because it is wrong. It is wrong. Chai wa Betty Bayo tutiranywa. We are stopping this tea now. Chai ya Betty Bayo inaisha saa hii. Chai ya Betty Bayo inaisha saa hii na hii live. Hakuna chai tunakunywa. Hakuna. Chai ya Tash inaisha saa hii. Wacha kulipa bloggers, twende kotini. Huko ndio mbivu na mbichi huamuliwa. Twende kotini. Us as an organization, we are ready to be enjoined in that matter. Sisi tuko tayari kukuwa enjoined in that matter. It is a widower's case and those are children of a widowed person. We are ready to be enjoined in that matter. Tutigwetekera. We resist. Hatukunywi chai ya Betty Bayo, hatukunywi chai ya Tash. Mwenye ako na shida na Betty Bayo na Tash, agoje mazishi ishe aende kotini. If you know you are right, kwa nini unajitokeza unalipana? If you know you are right. If I am right, nitangojea sheria ichukue mkondo wake. Hizo chai hatukunywi. Wewe SM Maina, wewe kichwa yako nadhani iko tu na shida. Ukiniambia I'm looking for trends, I'm here in the mandate of our organization. Go read the statement I've released before this. Nimekasirika na tumesema we are calling it out. Hii chai imeisha. Mazishi ifanyike, Tasha apewe heshima yake, agrieve bibi yake, huyo mwingine agrieve mwenye anataka kugrieve kulingana na relationship. We have mentioned him indirectly in our statement. We respect his space.
But the children in this case, kumbuka hata watoto wakienda kotini, they will be protected by the government. They'll be given a state counsel. Watoto hawezi kesi kotini. Kama unajua uko right, and that is my question, kwa nini ulipe bloggers? If you are right, why are you paying the bloggers? We have seen the gospel artists, the secular artists, wote, they have never given up. Look at somebody like Shiru wa GP. Hiyo chai hatukunywi, my dear, hatukunywi. Look at somebody like Shiru wa GP. She needs a hug. She needs an encouraging message. Alafu uko tu huku. Eh? Alafu tu uko huku tu. Eh? Uko tu huku. Unatusumbua. Usifikirie tangu wakati Betty alilala, hata mama yake hajaongea kitu kuhusu hao watoto. Wacha nini na mambo ya watoto? Wewe mwenye unashinda huku ukilipana, unalipana nini? If you know you have the right. Mi nikijua niko na right ya kitu, siongeagi na kaga na gojea itanikuta. Gojea ijipe. But when you look at your moral decay, if you look at how you behave online, evidence is everywhere. The environment of the children should be conducive. Nobody is denying you the rights to interact with them. But si tuende kotini after mazishi. Hatukunywi chai. Chai hatukunywi. Na mkae mkikumbuka leo ni mzazi wa Sky na Dani ameaga. Tomorrow ni kwako, watu watakuwa wanakuja. Mchele ya matanga kwa wenyewe ni tamu sana. I'm telling you from experience. Nishaenda mazishi za wenyewe nyingi sana. But the moment ililand kwetu August 24th, 2024, I felt the pain. Si ati sikuwa naumwa ikiwa kwa wenyewe. Sikuwa naumwa ati ikiwa kwa wenyewe. Ilikuwa inaniuma. Ilikuwa inauma. Inauma hadi leo. That I don't have a mother. Ni mwaka na sijaitana mama. My mother rested on 24th of October of August 2024. 1 year down the line and about 3 months I think. Atu sijaitana mama. Sijaitana mama na zaidi. And I'm over 40. Imagine watoto wa Betty Bayo hawataitana mama from the age of I think 12 na 10 or vice versa, sikumbuki vizuri the ages. But hao watoto hawataitana mama tena. Respect that. Mi kama kuna mtu amenikasirisha ni huyo wa kulipa bloggers na bloggers wenye wamekosa humanity ndani yao. There is money you refuse to take. Kuna pesa ukataliwa. Si pesa yote uchukuliwa, kuna pesa ukataliwa. Kuna pesa ukataliwa. And now we need to ask the IT experts. Lazima we will take it a notch higher. We have to reach out to Facebook. We have to reach out to all social media. Tutatafuta njia ya kufikia Zuckerberg hata kama tutatumia serikali. We need these contents zote ziletwe chini. Every content yenye ilifanywa na jina ya Betty. Those children are growing. They'll find this. We need to rescue them. Warogoro hai. We need to rescue these children. Poleni, comments zenu zinakuja zikipanda aki poleni. Na pia nini imepanda. It is so sad. It is so sad. Yani ati mama ako kwa morgue hata hajazikwa. Where did humanity go?
Wengine tulikuwa tunawapenda sana kwa sababu unaona at least huyu ni blogger, ana stand for something that is right. But where it hit below the belt, wakati unaongea juu ya, unafikiria unagonga huyo mwanaume, unasahau kuna watoto, huyo ni mama yao ako kwa fridge. You are evil. Na we mwenye unaachilia pesa, unaachilia pesa kwa nini ukijua uko right? Si uende kotini uitishe haki yako. Unajua umeshaharibu jina kila mahali. And rescuing that name is not possible. So you have to tarnish the name of the other person. I know what the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018 inapigana fine. Milioni 5 si kitu kwa huyo jamaa. Si kitu. That one I can tell you. Si kitu. Tulisikia akiongea juu ya 90 million sijui nini. Let me tell you, raising children. Watu wangu baba yao walikufa wakiwa wadogo sana. But raising children is not about money. Raising children is about the environment. Raising children is about the environment. You can have all the money. You can even take them hata hiyo nini, najua hiyo shule yenye anasema hiyo ya punch ya 500. But kuna zingine hata zinalipwa milioni 2 ama milioni 3. You can take them hata hizo. But ni nani anakuambia ati umefanya kitu kubwa sana? Si kitu kubwa. Soma Bill of Rights chapter 4. It's the right of every child to get basic needs, education being one of them. Tuonyesha ni kama umefanya kitu kubwa sana. Hata tukisomea Baba Dogo Primary ama watoto wetu waende Baba Dogo Primary, bado ni shule. What we are concerned about here is the environment where these children will grow. And of course, shosho ya hao watoto yuko. Dada zake Betty wako. The extended family iko. Tash was the husband. Na najua hiyo ndio kitu inauma huyu mtu. It was Tash the husband. Now, by the way, when we go to the constitution, Tash has a right to inherit. The law of succession. The law of succession protects Tash to inherit. Wacha kuchukua ile kitu unaona inakufavor, alafu wacha ni kwa mimi sijai kasirika ile kasirika, nilikuwa nimekasirika kutoka jana mpaka nikakosa usingizi. Nakwambia nilikuwa na waka hivi. Ofisi ifunguliwe wanifanyie statement na wakili aipitie ndio tu release, alafu nikuje hapa. Sikutaka kuja online bila facts. Hatutakubali. Kuna vitu hatutakubali. And if you know very well that you have a right to the children, why are you paying bloggers? Nyinyi kujeni na I stand, I stand. Wewe kuja hata na I stand with him or you sleep with him or you, environment ya watoto kukua matters. All the evidence yenye mpaka koti judiciary iko hii online. Ule magistrate case itaenda mbele yake, ako huku anaona. Wale council wa serikali watapewa hii kesi wasimamie watoto, wako kwa hii mitandao wanaona. Kareke. Ai, mimi bloggers leo munikute mimi, munikute na mpeane chai yangu. Ile yenye mnaweza taka kupeana, peaneni yangu. Mmenikasirisha. Yaani tutakaa na watoto, watoto wanapelekwa counseling kidogo kidogo, mumeweka kakitu na watoto wako social media. Why don't we just say beautiful things? That this is a gospel artist of our time who has died young, but she has impacted. Kwa nini hamtaki kuaccept fact that 5 years ago Betty aliolewa na akaishi vizuri? That is the truth. Ati oh, alikuwa na blood clot. Daktari alikuja Blue Spring na nitarepost hiyo clip, akaelezea vizuri sana what transpired. Makeni na ndorega kundehera mucere ndakarite biũ. Daktari alikuja na akaelezea what transpired. Shiro was the closest friend, alielezea what was transpired. Ati oh, akipiga horn hivyo vyote, huo mwanaume alikuwa wapi? America is over 11,000 miles from Kenya. Over 11,000 miles from Kenya.
Drama kukikufwa huku tunashindaga, organization yetu inashindaga tu madrama, madrama, drama, drama. You people, stop being evil just because you are making a coin from Facebook. Tutaripoti hizo akaunti zenyu. Can you respect Betty on her deathbed akiwa kwa fridge? Can you respect Betty's children? Can you respect Betty's decision that she had moved on with Tash na alikuwa ana co-parent? Na hiyo co-parenting tumeisikiza sana ni school fees. Anaweza ekelea tangible evidence ingine, ameongelea juu ya school fees ya 500,000. Nimewaambia chapter 4 of the Constitution, Bill of Rights. Hiyo sio nini, sio favor. It is the right of every child umeleta chini ya jua kumpatia basic needs. Education is one. Hiyo si kitu kubwa, ni kwenye wetu wanasomea baba dogo na huyo alikuwa anasomea international. Ala. Nataka today I'm not sugarcoating. I'm not sugarcoating. Betty ako na watu wao, wataamua vitu, wacha kulipwa. Mwenye anakulipa ameshakwambia ya kwamba hayuko in good books kwa serikali. Mwenye amekulipa ashakwambia ya kwamba hana environment ya kulelea watoto. Washasema glue yenye ilikuwa imeshikilia imeenda. Nike inywe. Mbona mnakubali? Mnakubali kutumika vibaya kwa nini? Mnakubali kwa nini? Na kama mtu anaweza lipa bloggers ukiwa umekufa, ni nini alikuwa anakufanyia ukiwa hai? My friend, it doesn't matter whose name is on birth certificate. Sawa? Ikifika ni kumenyana kotini, kuna mambo mengi sana ya kuzuia hiyo mambo unafikiria kwa kichwa. There is a lot of thousands and thousands of videos zenye zimefanywa kwa hii mtandao, zitakuwa evidence. Wachani na msitukanane. Kuna vitu zenye labda saa ingine mtu anaulizanga juu ajui. Hizi leo comments zinaenda kuenda. Ha? But wacheni niwaambie, hakuna kitu inauma kama kukufiwa. Line of duty yangu daily, I deal with people who are going through death or have gone through death. That's my line of duty every day. That's my line of duty daily. Faiza, I'm so happy to see you here. Line of duty yangu ni daily issues to do with death. My husband had died, my wife has died, and sometimes the orphans reach out to us. What do we do? We walk a journey with them. Wacha nikuambie, hakuna mchele ya mazishi tamu ikiwa kwa nyumba yako. Inakuwaga tamu ikiwa kwa wenyewe. Na mainyue mwaiguithia ciana cia Betty ruo na muthuri wake na andu ao. Oh, sorry. Nyinyi wenye mnafanya familia ya Betty ilie machozi juu ya machozi, Mungu awaone. Nyinyi wenye mnafanya mama ya Betty akiwa penye ako hawezi ingia social media juu ya venye mnafanya huku, Mungu awaone. Nyinyi tumewaachia Mungu, lakini mjue kuna sheria. Tumewaachia Mungu na kuna sheria. Hakuna siku ambayo tutakubali mambo ikae venye mnataka ikae. Not even a single day. Na bado ukumbuke, kotini watoto watawekwa kando, wasikizwe na waulizwe wanataka kukaa na nani. Lakini unataka tu kuniambia in your right senses, ukiangalia unataka kuniambia nikiamua kulipa bloggers ni nini nimegundua? Nikiamua kulipa bloggers ni nini nimegundua? So we have to be realistic na hii issue. Kesho tunapumzisha Betty machaizi.
A disconnect. Kuna mtu ananitafuta. But anyway, the reason as to why this guy has been looking for publicity ni kwa sababu labda kuna kitu amegundua, labda ameshagundua ya kwamba the children cannot be given to him. So how do we go about this whole matter now? Betty, mi ukiniambia sijui na spread, I'm not spreading this. I'm speaking the truth because Betty cannot wake up to speak for herself. Those children cannot. Tash cannot speak for himself. Kuna wenye wamelipa, wamefanya campaign yao, wamelipana huko. And then you're coming here to tell us that we are supposed to do what? We are supposed to be speaking. We are not supposed to be speaking. Whereas Kanyari has gone ahead and paid bloggers. It is so clear. It is so evident. Bloggers wamelipwa. And they were paid handsomely. Kuleni pesa na munyamaze and don't deliver. Otherwise, the Cybercrime Act, Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018 is waiting for you. Na utasimama kwa mbao peke yako kotini. Yes, kuna mama yao, by the way. Kuna shosho yao. Their maternal grandmother is there. Hizo vitu zote mnajaribu kupinga ni juu mshaona zitafanyika if they go to their maternal grandmother ako America and Tash is also in America. So hizi vituko zote, kama umesikiza wakati Winrose na Kezia waliongea, walikuwa wana discuss juu ya Betty kumaliza kufailiwa makaratasi aende America. Nyinyi mnaongea, mnatumika, mnanunuliwa, mnajua process ilikuwa imefika wapi? Eneki nimeuliza tu swali simple yenye mimi najiuliza mpaka sasa sijapata jibu. Watoto wangu ninawapenda, watoto wangu ninawafanyia, watoto wangu, watoto wangu. Kwa nini kama ninawapenda na ninawafanyia na ikukuwa show off, kwa nini nilipe bloggers? Alafu bloggers, you bloggers, you have to write official statements za kusema, za kuapologize because tumewabeba, mnaweza tufanyia chochote. You don't care whether we are alive or dead, bora mpate pesa. Ako wapi huyu mtu kwanza ni mblock saa hii huyu anasema Kizana Kanyari alikuwa anajua. Ako wapi? Wasijua anaitwa Peter nani? Wewe nitakublock hata nikitoka hapa. Mimi si entertainingi vituko na sarakasi kaa hizi. Sitaki kukuuliza wewe ulitoka wapi. Hata wazazi wetu wakituzaa hawakujua wanazaa na wanaume type gani. There is one channel ilikuwa imezoea kuweka kuweka kuweka. Siku moja nikakuta wamenieka, wamenieka, wamenieka. Nikatafuta namba. Nikapiga simu. Nikawatumia screenshot. Nikamwambia siku ingine rege. Don't put anything about me without my consent. And let me tell you, get to know that mtu ndiye akuweke kwa social media anahitaji consent. Yeah, Caro, I was asking myself, how can someone call you super glue? Mama Laika, seems already you have a side you're supporting. Yes, clearly I'm supporting the side of children. Yes, I have a side. Hujakosea. Sikusupport wewe na support watoto. We are not going to allow this. Tutatokea. Nataka watashikana na kina Fida na kina nani, tutatokea. Tukisikia hiyo kesi kotini, pap, we request to be enjoined as an interested party. Hatutanyamaza na mtatunyamazisha. Wacha niwaambie bloggers, mnanyamazishanga watu huku. Si tukutane kotini tuone kama mtaongea. Huku mnaweza tunyamazisha kwa mitandao, tukutane kwa facts kotini na evidence. Mnaweza tunyamazisha huku na mtuambie nyinyi ndio mko na following. Lakini na sisi kuna kwenye tunajuanga ni kuongea polepole na kufuata facts. We have to do that. We have to do that. And we have to do that. We have to do that. And I have told you, read the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018. The Computer Misuse And Cybercrime Act of 2018. I think it should be section 23. If you read that section, utajua vizuri sana. Na tuache kulilisha watu kama wamekufiwa. Tutakufiwa sisi wote na tutakufa. The other day Jeremy Damaris aliongelea vizuri sana juu ya sibling rivalry na akasema sisi wote tutakufa. Hataki sibling kukosana, watu watafute kwenye walikosania. Let not take money ya ile pesa yenye unaona ni kama blood money, wachana nayo. Kula ya siasa hiyo haina shida, ni ushuru yetu. Ya siasa ni sawa tukule. Hata mimi nikikutana na ya siasa nitakula. Nikikutana na ya siasa nitakula. Lakini nikikutana kama hii, asa, asa, sasa, hapana. Let's respect the fact that Betty is gone. She has a family. Betty has a family. Hizi comment zenyu zinaingia kuingia. Nitasoma baadaye nikisettle. Betty has a family. Imagine venye unaandika vibaya ni mama yako amekufa. Tutoe kwa Betty. For those who are blessed, hapa uko na mama yako ama uko na baba yako, for instance. Assume ni mama yako ako kwa morgue. Alafu juu mama yako alikuwa ameolewa tena, kuna ka complication hapo. Mtu ameandika kitu kaa hiyo, utasikiaje? Nataka utoe kwa kiatu ya watoto wa Betty na kwa Tash, ujiingize kwa hiyo kiatu. Kaiguthiaga atia? Kaguthiaga atia? Kwanza hiyo siku ya candle lighting kwake ndio vita ikaanza. Okay. It is painful. It is painful. Usichukue pesa kama hiyo. Na haijalishi nani kuna mtu alikuja jana alikuwa ameandika, akakuja ku apologize kwa nini yangu. Hizi story sijui nilisikia, niliambiwa. Did you verify? Did you verify? I have told you before I released the statement, I could have released it last night. Niko na letterhead, niko na kila kitu kwa kompyuta yangu. But I didn't release it last night. I had to wait for the office to open today. I had to wait for the lawyer to go through it so that I release information yenye hata leo ukisema unaenda kunisue, wakili anaweza simama na aseme aliproofread na aliedit ama aliniambia toa hii nikakataa. So kuna kitu yenye hatutakubaliana, yenye mnaweza taka tukubaliane, hatutakubaliana. Hiyo story ya sijui, nimesema watoto ni wa serikali na wazazi. There will come a time wakienda kotini, serikali itatoa msimamo wake, watoto pia watawekwa kando, watatoa msimamo wao. Then tukikuja huku nje pia kuna misimamo yetu. So tuangalie vizuri, tuangalie vizuri. Hi, Githaiga, you're saying ask her mom's opinion. How would we know things they only know? Just keep Kanyari out. He, oh, hizi zinaenda kuenda. He doesn't even support us. Hiyo kama mnasapotiwa ama msapotiwi, hiyo ni yenyu. Nyinyi ndio mnajua. Whatever came to our mind is that people were paid to do this. That is what came into our mind. Because hakuna venye kulikuwa na function, then mna release you know, let me tell you, Githaiga, I have worked with widows and widowers for the last 13 years. And I know hizo michezo za paka na panya ninazijua zote. My work revolves around watu wenye wameenda loss and grief. Niko hata na kesi saa hizi, si moja si mbili, mpaka in-laws wanajaribu kuua ndio warithi mali, but because wanajua the widow is entitled. And let me tell you, Githaiga, honestly, Tash has a right under the law of succession to inherit from Betty. Take it from me. Take it from me and take it from the Constitution of Kenya 2010. The issue of the children, that one will be sorted. And I said it here. Of course, the environment matters. Kila kitu ina matter.
Can we come and reason together, Githaiga, before we put some of these things outside here? Yes, umeambiwa and you are a blogger. But how do we go about it? Angalia mioyo ya hawa watoto. How wounded are those hearts? Imagine Githaiga, tumekujua kwa kupigania mambo ya Baba Kaluma, mambo ya watu wengine, and we respect what you did that time. But imagine watoto wa Betty watasoma they are, anaitwa nani? They are baba wa kulea mtu anaitangwa nani? Imepotea, kizungu imeenda. Nikumbusheni huo baba wa kulea, their stepfather. Wanasoma, imagine respect yenye wako nayo ya stepfather, wanakuta wewe ulipost kuhusu hiyo, mwingine amepost kuhusu hiyo. And I want to tell you, hata mimi watu wameniingia inbox when I posted yesterday, watu wameniingia inbox, including your fellow bloggers, telling me, oh, sijui. Nikawaambia hivi na yenye ninakuambia saa hii, with all due respect, nini, if you are given this information by someone else, sift the information. And then when you are sifting, mi kitu natakaga pia kufanya nijiingize kwa hiyo kiatu. Nimeambiwa Githaiga amefanya hivi, na kama ni mimi, hiyo ndio kitu yenye kwanza haukufanya. Jiingize kwa kiatu ya huyo mtu. Hizo zingine ukitaka tukunywe chai ya DCP, chai ya UDA, chai ya Ford Kenya, chai ya hizo tutakunywa. Hiyo ni siasa. Lakini this is a very sensitive matter, very sensitive, very sensitive, that involves minors. And that's why you find tukienda kotini, they will be given a state counsel because they cannot speak on their behalf. Kama kutakuwa kwenda kotini, I'm just giving a scenario. I'm not speaking on behalf of the family. So tukae chini na tujue ya kwamba the damage has been done. And that is one thing that we need to agree. And I thank you, Githaiga, for being here, because mimi sipiti around the bush. You are here. The damage has been done. Tash is a grown-up, but of course he needs our support. What about the sikumbuki kama watoto ni 12 na 10, hiyo mtani correct, I can't remember very well. But if hao watoto kama minor watakuja wasome comment kwa page yako, I don't know Githaiga whether uko na watoi ama nini, but I'm just saying in case ni ujieke kwa kiatu yao sasa upate kama ni watoto wako. Hiyo ndio kitu nataka ufanye in original. Hebu jichukue, utoe ile part ya kublog, jichukue wewe sasa kama human being in your humanity. Alafu hawa ni watoto wa Betty wote wawili, kuna huyu na huyu, alafu wameandikiwa stepfather ndiye alifanya hizo vitu zinasemekana. Ai. The injustices that we are doing to our fellow human beings on this wall, on these streets. Oh my God. We? Mi sijui kama Yesu akirudi saa hizi tunaweza baki. Tunaweza baki. Tunaweza baki. You have to make sure ukipoint mwenzako na hii kidole moja unakumbuka kuna ngapi zinakuangalia. Na kuna ingine iko hapa inakuremind uko. Kuna yenye inakukumbusha ukumbuke wewe siku moja utakuwa hapa. Kuna yenye una point na kuna zenye zinakuambia ni tani yako itakuja, tani yako, tani yako. We just have to sober up. We have to sober up. That is the truth that I'm speaking about today. We have to sober up. It doesn't matter who is saying what. Is kuna mbuanga pitisha hizo vitu gate tatu. Is it right? Hiyo ingine inakuanga nini? Hebu nikumbushe, kuna kuanga na hizo stages. Ukiambiwa kitu today, if you are told Diana did this, utakuja kama umenirushanisha huko social media. And get to know the cyber crime, the Computer Misuse and Cyber Crime Act inaongelelea pia hiyo kutotaja mtu jina, inaongelelea hiyo kumuongelelea indirectly, na inaweza proviwa ni huyo mtu unaongelelea. So tusikuwe watu wa kutumiwa vibaya. Let's agree. Let's agree as a society, as a community that hatutatumika vibaya. And also let's agree wakati watu wanapitia machungu, it is time to embrace them.
Githaiga unasema ati mwosho mtapigwa, mtaishi kujiblame. Victims will be the kids. Heka odojoe. I have told you this matter, if it has to take the course of the law, it end up kotini. We have nothing to discuss about the kids. They are minors. But we are discussing, we should not divert from this. We are discussing about tukue na sanity. Let's blog with sanity. Let's remember people when they are going through loss and grief, they are paining, they are hurting. They are paining, they are hurting. I've never seen us stoop this low. Watu wameaga, wamekufa wengi, hata baba alituacha the other day. I never saw people stoop this low. If today, Githaiga, I happen to ask you, Sky akuje kwa page yako, akuulize swali under hiyo kitu uliandika jana. I want you to be a father now, as a father figure, which you are not to Sky, but sasa nataka tujichukue outside here venye tunasemanga mtoto ni wa kila mtu. Sky akikuja page yako, akuandikia hapo, can this be proved? Dani akuwe mkubwa siku moja apate hiyo kitu akuandikie hapo. That is my concern about the children. The issue ya watoto, I know ni kizungumkuti saa hii tukiiangalia, but sio kizungumkuti, I can tell you. Ona ni eka odojoe, I can tell you sio kizungumkuti. Na tugatana tunyuanire cai hamwe tukidiscuss hiyo issue. Sio kizungumkuti. Sio kizungumkuti. And it is not the first case. God has helped us as an organization to handle some of these matters. We have handled data cases za watu wako diaspora, wameacha watoto Kenya. So sio kizungumkuti. Heka odojoe nani. Na he macira twanahotana. So we all know something. You know something in your area, I know something in my area. But what is the bottom line? The bottom line is we respect Betty Bayo, she's gone. We respect Betty's children. We respect Betty's choice, who was Tash. Whoever is paying people, whoever is doing whatever and telling us 500,000, whatever, whatever, let me tell you the truth. We go back to the Constitution. Chapter 4, Bill of Rights. Ukisoma rights zote hapo, utakuta right ya watoto kupelekwa shule. Si favor, si favor, si favor. It is not a favor. Whoever stays with the children, the court will decide or the family will decide. Remember, siku hizi kuna kitu tunaita ADR, Alternative Dispute Resolution. You don't have to go to court. We do ADRs nowadays. So, ina depend na venye mnaita. Kwa ofisi yetu tunaita ADR, Alternative Dispute Resolution. So if there is a dispute about the children, the families can sit down and they come up with an answer. Hiyo ni kuongelelea mambo ya nyumba ingine yenye hatujui. Sasa hii tunaongelelea mtandao. Tutumie this mtandao very well. Hii mtandao imepeleka watu kaburini juu ya pressure, juu ya stress. Kwa hivyo si vizuri, na mimi sina shida hata hiyo umeniita sijui madam chair, madam nini, nini, sijui hujalipwa. Of course wewe ndio unajua ukweli, na mimi siwezi sema umelipwa na hujalipwa, but kuna watu wamelipwa. Of course kuna watu wamelipwa na wamelipwa vizuri. Na kama kuna wenye wanaachilia kitu moja, nilisema sitapiga gospel artists ama watu wa secular. Those people have stood firmly with Betty even when we didn't know. Those people have stood with her kutoka aage, wako Blue Spring kila wakati. Na on top of all the hearts that have been hurt by this issue, remember Shiru wa GP. Mkumbukeni kabisa kabisa, because she has been going through a lot. I really wanted to read that comment yako Githaiga na siioni, because wewe ni mmoja wa washukiwa na washtakiwa. If where is that? Sioni. Who can get it? Hiyo ya Githaiga. If you know me well, you know I don't write. Inapotea. I wish ningeweza kukuleta hapa na niko karibu kutoka. Imepotea, sijui nani ameiona. I think he meant something. The conversation was not about the kids. Niliona mbele na mwisho. I think that's what he was saying. Listen, Githaiga.
Listen, the conversation is not about who the kids are remaining with, kwa sababu sheria itachukua mkondo wake kama lazima iende kikotini. Sijasema kesi inaenda kotini, kama lazima sheria itachukua mkondo wake. The only thing that mimi nilikasirika nayo Githaiga niliposoma post yako, juu nilikasirika. The only thing ilinikasirisha ni kwamba accusations, allegations. Ukiambiwa uprove hizo allegations, can you prove? Wacha kuambiwa, tunajua uliambiwa. Wewe as a person juu ukienda kotini uko supposed kusimama kwa mbao peke yako. Can you prove those allegations that they are true? Juu ni wewe uliandika, si mwenye alikuambia uandike ameandika kwa wall yako. Can you prove that those allegations are true? Alafu nimekuuliza tu swali rahisi. Siku yenye Sky, Dani wanaweza kuja wall yako, wakuta ile post ulifanya juu ya their stepdad mwenye walifundishwa kupenda na mama yao, wakuulize, akuandikie, "Hi Mr. Githaiga, mbona ulifanya hivi?" Unaweza jibu aje? Honestly, mi kitu nitakwambia Githaiga, blogging is good, mnafanyanga tujue information ingine yenye tunafaa kujua, but always let whatever you are doing pass through the gates za kipimo. Is it good? Is it worth it? And how is it going to impact? Is it going to impact negatively or positively? So we must, na ndio ninauliza Githaiga, Githaiga, because you are here, sijaona bloggers wengine, because you are here, you just imagine, najaribu kuangalia venye unaweza jibu Sky aje na hao wengine wenye waliandika. Kuna mmoja aliona makosa jana akanitafuta na akaniambia hatarudia because nilimuuliza swali. Nilimwambia sasa assume ni wewe umekufa, ni wewe Betty, uko morgue na watoto wako na your husband anapitishwa mambo kama hii. Let's know what to put out there in public. Si kila kitu. I like Muigai wa Njoroge na ile wimbo aliimba akasema, I will interpret, gakuo kana thĩinĩ anĩkaga na thĩinĩ, like zile nguo za ndani tunafaa kuanikana ndani. If as a blogger umekutwa na umeambiwa anika hii, ni kila kitu ya kuanika? Are you going to anika kila kitu? Let's learn how to prove. Let's learn how to do it. Let's do it in a very, very decent way. Like ukijua mimi nimefanya kitu, you don't have to go directly kwenda kunianika ama kufanya nini. And of course, as a matter of fact, ni nini ilikuwa hapo ya kuanikana? Si koti iko. Kama kuna mtu anafeel ako dissatisfied after mazishi, si huo mtu aende kotini badala ya kupeana information kwa bloggers. Lakini tusinyamazishwe na hizo vitu zote zenye tunajaribu kunyamazishwa nazo. Tusijaribu. Yes, Wairimu, everything we do has consequences. Bobo, yes, plus aki ndio hiyo imeenda. Bobo. Eh? I support you dear Christine Rachels. In me hata sijaweza kusoma comments zenyu leo. But I hope we are going to change. Nilikuja hapa nikiwaka ya blue. Nilikuwa nimejam. Of course watu najua wamekasirishana hapa, wamejibishana, but that doesn't mean that we are enemies. It doesn't mean we are enemies. It means we all love Betty. We loved Betty. We love her right now. We love those children. Me actually as a mother, ninaongea juu ya watoto number one. Then as a defender of widowed persons' rights, I'm speaking because of the widow in this case who is Tash. Then hiyo issue ingine itakuja ya mwenye alizaa watoto, hiyo iende kotini ama iende alternative dispute resolution, familia ikiamua. Mi sina shida na hiyo, lakini pia mkae mkijua kuna kitu yenye pia itatokea na hatujui. Na kuna mwingine anasema na hatujasahau ya super glue. And let me tell you, if that matter goes to court na public opinion court pia itokee. And that's why I'm telling you, Githaiga, this is a very complicated matter. But what do we need to do? Protect the children first. Au ndio hawezi jitetea, we protect them. And number two, Us as an organization, we are here to protect the widowed person. Here is Tash. And as I've told you, kuna vitu tutasema, tuongee, tufanye, tufanye. Ukweli ni kwamba hata kwa law of succession ako na haki. And we cannot take that right away. He's the well-known husband na legally anajulikana kwa sababu traditional marriage is recognized. So kuna vitu zenye tusitoroke and we can solve this issue very well. Mimi nilikuwa nafikiria tunyamaze, mazishi ishe, watu waketi chini waelewane. Hii story ya kutoa one day tu mazishi, mpaka watu wanasema ati gospel artist wako huko wamefukuzwa, wamefanywa nini, tuliwaona nje. Tafadhali, tafadhali. Oh, thank you, Victoria Ndenya. I've not been able to read everything, but nimeona hapo kwa mwisho. Tafadhalini, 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 tafadhali. Let's keep quiet about this issue. Hata mimi hamtaniona nayo tena. Tumefanya press statement yetu ya organization na nikafanya hii video because I knew watu wengi watafollow video na hawatasoma. Kuna mtu alisema ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika, ficha kwa maandishi or hide it in a book. So if you hide something in writing, most of the time you find people don't read. So I decided to come here so that we talk, and we have been able to talk. And one thing that we are doing, we are praying for Betty Bayo's children. We are praying for Betty Bayo's children. Tomorrow will be a very long day. Kwanza hata si kesho. It starts today. It's going to be a very long night and a very long day tomorrow. Tumeelewana? Then we are going to pray for Tash. He had emotional attachment with Betty. Tunaweza ongea mambo ya watoto, tuachane na mambo ya watoto ati yako amepata watoto. I'm not saying tuachane na akina Sky. But nasema Tash had built an emotional attachment with Betty. He had built an emotional attachment with those children. Let's pray for every one of them. Hata huyo mwingine ambaye alitumika na Mungu kuwaleta kwa hii dunia, cause ni baba yao, and we can't remove that fact. We can't remove that fact. And that's when you read our statement, our statement is so clear that we sympathize with and stand in solidarity with the family of the late Beatrice Wairimu Mbugua, aka Betty Bayo, her husband Hiram Gitau Tash, her beloved children, her mother, her siblings, and by extension. So ukisema tujaongelelea huyo mwenye unataja, yuko hapo. And by extension, everyone who was connected to her. Because we know, si tunajuaga ukienda kotini ukipelekwa juu ya kitu uliandika, tunajua penye utapatikana na mwanya hiyo pengo hiyo, eh? So, and by extension, so he is mentioned, but we cannot mention the name because kuna issues. So by extension, anybody related to her, of course, because of the children. Nevertheless, we have come to the end of this. I need to rush somewhere. We have come to the end of this. And we must close this matter now. We must not speak about Betty Bayo negatively. We must not speak about Tash negatively. We must not speak about Betty's children negatively. We must not speak about Betty's family negatively. We must not speak about Betty's children, siblings negatively. We must not speak about gospel artists na secular artists negatively, and the bishops and the pastors. Oh my God, I wish we knew the kind of energy those people have put to bring this together. Usituambie oh fulani amefanya akukosangi. Hata mimi nilihandle matanga ya mama yangu na nilikuwa kwa committee first hand. I will tell you the truth. Hakuna mahali kuna kosanga, I mean kuna kosanga shida. Pole, hata nimejaa mate kwa mdomo. Hakuna mahali kuna kosanga shida. So usituambie oh familia nge, nge, hapana, kuna kuaga na shida kila mahali. Kwenyu basi ni perfect of the perfect. Usituambie oh fulani alikula, si hata kulitangazwa hiyo Sunday kuna groups za kando. Sasa usituambie hizo ni vitu tunajua na tu encourage, but zina happen because tuko chini ya jua. Usijaribu kutudivert na hiyo njia juu issue hapa ni to protect hawa. Kesi ya Betty Bayo Tunafunga saa hii, tusindikize Betty kesho na heshima yake. She never loved dramas. Thank you, Wairimu. She never loved dramas. And because she hated dramas, alisema asiwekwa kwa social media. Na tumefika mahali penye Biblia inasema ya kwamba the things I feared the most zimenipata. Whatever Betty feared the most ndio hii penye tuko. But hapa mimi sikudanganyi, kuanzia leo we will keep an eye. We will keep an eye. Na nimewaambia ukae ukijua tukikeep an eye, saa ile tutakaa chini ama tukue enjoined mahali, sisi tutaenda kuenda na kesi. Section 23 of Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018. Usianze kusema 2025 ile yenye watu walibishana nayo hapa isipite. Tutarudi hiyo ya kitambo yenye ilipita kitambo. Na tukae tukijua kuna vitu pia tunatumika na politicians, tusizikubali because of their interest. Juu wanataka watumia bloggers watukanane. So tukue makini na tujue, na tusianze kusema oh, hii kitu sasa tumeanza kufichiwa ndani ndio tupitishe sijui. Let me tell you, there are some laws that are very important because they protect us. And because ninaweza kaa hapa niongee mpaka kesho. Thank you so much for joining. Thank you for listening in. Tomorrow we go and we say bye-bye. Good night, Betty Bayo. We protect the children. Let's protect the children. Betty protected her children. We are the remaining mothers. We are the remaining fathers. We are the remaining uncles. Let's protect the children. Habiba, wewe umekuja sahi na kusema we should not be one-sided. Mimi, I'm protecting Tash because I deal with the widowed persons. You protect the other one. Me, I'm standing by the mandate of our organization. And because we have mentioned the other one in the statement, sijui nini na kuuma, umeingia sahi na umeanza visirani. You create an organization, protect the other one. Sawa sawa. Na mimi leo nimesema siwachi mtu. I'm not leaving any table unturned. I'm not leaving. No table is remaining unturned today. I have taken action by the mandate within our organization. Come Together Widows and Orphans Organization, where we ensure that we champion for the rights of the widowed persons, their children and their families. Sawa sawa. So in this case, the widower is Tash. Huyo mwingine tutamprotect akikuja na njia ya heshima na atuambie kile anataka, because lazima atakuwa kwa hiyo if he will come. But at this time, I protect the children. 001, agenda 00001. Watoto wa Betty, they cannot speak on their behalf. We are the remaining mothers. Then agenda 002, we come and protect the widower. Nani alisema wanaume watakuwa wanaongea huko ati juu wamekufiwa? We will protect the widower. Then we will come by extension any other person related or had an issue with Betty. I mean, was related, not had an issue, that was related to Betty. Hatuna shida. Hatuna shida. Tumekosana, tumekasirishana, but the good thing is that right now tunapelekana. And I also want to thank the bloggers who came to my inbox wakati niliandika na wakakuja kuapologize. Though mlikuja kuapologize chini ya maji, nimefurahia. Endeni mfanye public apology. Endeni mfanye public apology wapi? Kwa pages zenyu, juu huko ndio mlipost. Alafu pia mkifanya apology ama mkikataa kuzing'oa juu zinawalipa, mkae mtuambie Sky ama Daniel ama mama ya Betty akikuja hapo akuandikie elaborate this, utamwambia aje? So God bless you so much. God keep you, and may God give us wisdom and knowledge to navigate this path. May we never make any other family to cry. Tusiwache familia ingine ilie. When they are crying, we should embrace them. Let's not make them cry. Tumeelewana? God bless you so much and God keep you. Huyu anasema ni rubbish, hana shida. Hata mimi nitakupeleka penye rubbish inapelekagwa. Saa hii wacha niende offline. Nikienda kwenye naenda nitakuwa tu nimerelax vizuri. Nikiwapeleka penye rubbish inaendaga, mi sinaga shida. Nitakuweka dogo Morage. Saa hii nataka kuweka penye you belong. Right now, wacha hata nikuweke before nitoke online.
Ndio ujue hii ni wall yangu. Wacha nikuweke saa hii ban from the stream, alafu nakukuta nimekuban, and then sasa nakukuta saa hii nikuweke dustbin hiyo yenye umeandika hapo. Yeah. So God bless you so much. I see you, all of you are concerned, all of you are, let's pray for Betty's family. Let's pray for Betty's family. God bless you. If you need more information, rudi post ya before this video. That post iko na statement yetu na tumeweka section ya katiba yenye inatu protect na ina protect hao watu. God bless you so much. Wachana na huyo nishamban. Wachana na yeye atukanane. Mimi sina shida. Najua hiyo ni pseudo. So don't worry. God bless you so much. We need to start off. Yes, it's 10 minutes to 2 and I need to be somewhere by 3:30. God bless you.